Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika tena katika chaneli yetu hii ambayo mara kadhaa au mara kwa mara huwa tunazungumzia masuala yanayohusiana na tiba, na hapa tunakuwa tukizungumzia sana tiba za asili. Katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, nimekuandalia dawa ya kusafisha figo, na dawa hii ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV ni dawa ya asili. Figo ndugu mtazamaji ni miongoni mwa ogani za muhimu sana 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 katika mwili wa binadamu, kwani zina kazi nyingi na ufanisi wake inapo inafanya kazi kwa ufasaha, basi itatufanya sisi tuweze kuwa katika afya njema. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika siku ya leo nitazungumzia tu tiba moja ya kusafisha figo, na hii itaweza kutusaidia kutuweka katika afya njema na kuweka afya na kuweka figo katika afya iliyo nzuri iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini vile vile kama figo itakuwa ilishaanza kuonesha vijidalili dalili vya matatizo, basi ukiweza kutumia tiba hii mapema, basi huenda ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii ni miongoni mwa tiba zilizo nzuri kabisa za kusafisha figo. Tukiachana na swala hili, katika video zijazo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tutakwenda kuangalia sasa kwa upana sana wa tatizo la figo kwa ujumla, na hapa tutaangalia kufeli kwa figo, lakini vile vile tutakwenda kuangalia sababu za kufeli kwa figo, lakini vile vile pia tutakwenda kuangalia dalili mbalimbali zinazoashiria kwamba figo hili linaweza likafeli. Na hapo katika kufeli kwa figo tutakwenda kuangalia maradhi mbalimbali yanayoweza kushambulia figo, na kila maradhi tutakayoangalia basi tutakwenda kuangalia tiba yake ya asili ambayo inaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ukaweza kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuepukika endapo unaweza ukazingatia utumiaji mzuri wa vyakula, lakini vile vile endapo utakuwa umepata basi ujue ni tibabu gani ambalo inaweza ikakusaidia kuondokana na kadhia hiyo. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tuendelee na mada yetu ambayo katika siku ya leo nimekuandalia ni kusafisha figo. Sasa ili tuweze kusafisha figo, mtazamaji wangu, tutahitaji kuwa na vitu sita. Vitu hivyo ni vitu rahisi sana ambavyo vinaweza kupatikana katika mazingira yetu ya kawaida. Kitu cha kwanza tutahitaji tupate maji lita 1, maji safi lita 1. Lakini vile vile tutahitaji tupate maganda ya tango. Tutatakiwa tupate maganda ya tango. Ukiachana na maganda ya tango, vile vile tunatakiwa tupate mbegu za mlonge. Tunatakiwa tupate mlonge, lakini vile vile tunatakiwa tupate dawa ambayo inafahamika kama manemane. Hii vile vile inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, manemane inafanana sana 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 na ubani, lakini yenyewe inakuwa na rangi kama nyekundu nyekundu kama jinsi ambavyo unaona katika video yako hapo mbele. Hiyo ndio inaitwa manemane. Lakini ukiachana na manemane, vile vile tunatakiwa tupate chungwa. Lakini vile vile tunatakiwa tupate machungwa. Tukiachana na machungwa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitu cha mwisho tunatakiwa tupate asali, na hapa inatakiwa asali ya nyuki. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kuweza kutengeneza dawa hii na ikaweza kusaidia katika swala la kusafisha figo. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utachukua tango, utalimenya na utachukua maganda yake. Kwa hiyo hapo utachukua maganda ya tango ya kutosha, utakausha. Baada ya kukausha, utayasaga vizuri. Utakausha katika jua, kisha utayasaga vizuri, utapata unga. Baada ya hapo vile vile utachukua mbegu za mronge, na hapo hizo mbegu utazikausha vizuri, au baada ya kuzikausha vizuri utazisaga na utapata vile vile unga. Kwa hiyo hapo tutakuwa na unga wa maganda ya tango, lakini vile vile na unga wa mbegu za mronge. Kitu cha tatu ni manemane. Manemane kama jinsi ambavyo unavyoiona ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na hiyo inapatikana katika duka za dawa za asili. Manemane hiyo vile vile utaisaga vizuri. Baada ya kuisaga vizuri, na yenyewe utapata unga wake. Baada ya hapo utakwenda kuchukua pia chungwa, na chungwa lenyewe vile vile utalimenya, na hapo vile vile utapata maganda, na hayo maganda ya chungwa vile vile mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utayaanika vizuri katika jua. Baada ya kuyaanika katika jua, utasaga vile vile utapata unga. Kwa hiyo hapo tutakuwa na unga za aina tatu ambao utakuwa ni unga wa maganda ya tango, lakini vile vile tutapata unga wa mbegu za mlonge, lakini vile vile tutakuwa na unga wa manemane, na kitu kingine tutakuwa tuna unga wa machungwa, unga wa maganda ya chungwa. Sasa utakachokifanya, utachukua unga wa maganda ya tango, utachukua kijiko kimoja, utachanganya na unga wa mlonge kijiko kimoja, kisha utachanganya na unga wa manemane kijiko kimoja. Manemane utachukua vijiko viwili, lakini vile vile utachukua na unga wa maganda ya chungwa utachukua kijiko kimoja. Baada ya hapo, mchanganyiko huo utaenda kuuweka katika asali, na hapo itakuwa asali nusu lita. Utaweka katika asali nusu lita. Baada ya kuweka katika asali nusu lita, utavuruga vizuri, kisha utachukua maji lita 1 utachanganya pia katika mchanganyiko wetu huo. Baada ya hapo sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utaenda kupeleka katika moto, katika jiko, utachemsha, na hapo utachemsha takriban dakika 15 mpaka dakika 30, na baada ya hapo sasa utakuwa umepata dawa ambayo itakusaidia katika swala la kusafisha figo na kuifanya figo yako ikawa ni yenye afya ya kutosha. Hapo matumizi yake sasa, matumizi yake mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuwa unatumia kijiko kimoja, kijiko kimoja kila baada ya masaa 3. Kwa hiyo utakuwa unatumia kijiko kimoja kila baada ya masaa 3, na ukiweza kutumia zaidi ya hapo, basi unaweza ukatumia mara nyingi kadri ambavyo utakavyokuwa unaweza. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda gani? Utafanya hivyo kwa muda wa siku 30, kwa muda wa mwezi mmoja, na figo yako biidhnillahi alkarim insha Allah litakuwa liko vizuri, litakuwa limeshasafishwa na baadhi ya maradhi madogo madogo ambayo alikuwa analishambulia, litakuwa linafanya kazi sasa kwa ufanisi wake wa hali ya juu. Kufikia hapo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina la ziada. Nikukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza wa kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV.